SamMisago Updates, na ni time ya kuzifahamu zile stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku, nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao na kile ambacho kimejificha, upande ambao umejificha, na wewe unapaswa kufahamu mengi kutoka kwao. Trending sasa hivi mtandaoni ni story kumuhusu B Levo Baba Levo, mtaalam fundi manyumba, na maneno yake kidogo ambayo hayakuwa mazuri kwa alikuwa mmoja kati ya watu ambao anafanya naye kazi kwa karibu sana, anafahamika kama Fred Vunjabei. Fred Vunjabei alinukuliwa akiwa na kubali kile ambacho Baba Levo anakifanya hususani muziki na vitu vingine, lakini kulikuwa kuna mazungumzo ya kuweza kumsign pale Too Much Money. So kulikuwa kuna mazungumzo yanaendelea, lakini Fred alikuwa akimchukua Baba Levo kwenye events zake tofauti tofauti. Baba Levo aliamka na post ya Fred Vunjabei na kuandika maneno fulani hivi ambayo watu wengi walishangazwa. Huyu si ndo mshikaji ambaye Baba Levo alikuwa akimsifia sana, pesa nyingi, tajiri, hakuna kama Fred na vitu vingine kama hivyo. Lakini post ya Baba Levo ilikuwa na caption ambayo inasomeka: acha dharau, usijipe umungu mtu, naona unaanza kufanana akili na uchebe. Lakini ilikuwa ni post ambayo inamuonyesha Fred Vunjabei. Hakuishia hapo, Baba Levo alisema ni muda wa kurudisha heshima zangu zote nilizonyang'anywa kwa sababu ya umaskini wangu. Mungu tangulia mbele, nafuata mimi. Ilikuwa ni post nyingine ya Baba Levo, lakini hakuishia hapo. Akaendelea kwa kuandika, mbaya ikikutana na mbaya nyenzake, sisi huwa tunaita mbaya mbili, na kila moja hubaki na mbaya yake. Hii ilikuwa ni ujumbe mwingine kutoka kwa Baba Levo, na bado pia alikuwa akihusishwa Fred Vunjabei hapa. Lakini Baba Levo hakuishia hapo, alienda mbali zaidi na kuandika, alienda kupost post nyingine ambayo ilikuwa ni maandishi haya na aliyasindikiza pia na caption. Aliandika, Vunja apata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha, ni muda wa kurudisha heshima iliyopotea. So huu ni mfululizo wa post za Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaambiwa kwa story ambazo zipo mtandaoni na kwa mujibu wa wambea ambao wanalifuatilia hili swala kwa ukaribu ni kwamba Baba Levo alihitaji pesa ya kwenda kukomboa gari lake, na Vunja akamwambia hawezi kumpa hiyo pesa kwa sababu ataenda kucheza kamari, na ugomvi ndio ukaanzia hapo. Hizi si taarifa rasmi, hizi ni taarifa kutoka kwa wambea huko mitandaoni. Bado hakijafahamika chanzo rasmi cha Baba Levo kuweza kugombana na Fred Vunjabei mpaka hivi sasa. Tunafahamu mmoja kati ya watu wa karibu wa Baba Levo ni Shilole, na Shilole yeye pia amekuwa akiendelea kusupport vijana tofauti tofauti, na alishare video ambayo ilikuwa ni interview kupitia SamMisago TV. Alikuwa ameenda kununua pochi na alimzungumzia pia Baba Levo kwenye hii clip, na ambacho kitakushangaza ni kwamba Baba Levo alimwambia Shilole you are next. Yani kwenye hiki ambacho kinaendelea cha yeye kurudisha heshima yake, Shilole pia atafuata. Sasa hatujajua Shilole ataambiwa nini yeye kwenye hizo post za Baba Levo, lakini Baba Levo alicomment hapa kwenye hii post ya Shilole kwamba you are next, lakini Shilole hakusita kumjibu Baba Levo kwa sababu hawa wanajuana vizuri, na alimwambia utajijua na mihaho yako, alafu akacheka sana. So chukua time yako kuweza kuangalia haya matukio baadhi kutoka kwa Shilole na namna ambavyo Baba Levo ameweza kumwambia Shilole yeye ndiye mtu ambaye anafuata kutokana na ile heshima ambayo ilipotea na yeye anataka irudi sasa hivi. Hiki ndio ambacho kinaendelea baina ya Fred Vunjabei, Baba Levo, lakini pia Shilole ameweza kuingia katikati huko, na tunaendelea kusubiri post za Baba Levo kumuhusu Shilole zitakuwa zikizungumza nini. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye utatu huu, Baba Levo, Shilole pamoja na Fred Vunjabei, ambapo ilikuwa ni Baba Levo na Fred, lakini Shilole amekuja kuingia katikati? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia SamMisago TV.